Nyuma yangu gari unaiona ni Toyota Runx ambayo thamani yake ni milioni 13 kwa mujibu wa mmiliki wa gari hii, na anakuambia imeporomoshwa na maporomoko ya mawe pamoja na miti kutokea nyumbani kwake ambapo ni kama kilomita 1.5 kutokea hapa ilipo. Hapa imeletwa katika soko la Katesh, na yeye unamuona jinsi ambavyo anashughulikia jinsi ya kuweza kuangalia kama linaweza likarudi kwenye hali yake au la. Nimefanya naye mahojiano.
Naitwa Esgard Fungo.
Esgard Funo, tunaona huko hapo unashughulikia gari yako ambayo pia imepata matatizo katika mafuriko. Unaweza kutuambia gari yako ilikuwa hapa au imeletwa na maporomoko?
Hapana, imeletwa na maporomoko kutoka huko juu kama kilomita 1 hadi hapa. So ilipokuwa yanasukuma magogo, miti ile na nini na mawe, gari pia ikawa imesukumwa hadi hapo unapoona.
Na imetoka nyumbani kwako?
Imetoka nyumbani kwangu na ilikuwa fence. So ilikuwa ndani ya fence, kwa sababu maji yalivunja fence yakabeba gari yakasafirisha mpaka hapa.
Mpaka hapa. Nyumba yako pia imedhurika kutokana na maporomoko haya?
Yes, nyumba imezurika kwa maana kwa kuanzia na gate, lakini pia fence nzima na matope yaliyoingia mle ndani na vitu vikatoka ndani pia. Kwa hiyo yeah, ilizurika.
Na hii gari yako unaiona ni namba D, umeinunua mwaka gani?
Hii ya mwaka juzi tu bana. Ya mwaka juzi, unajua namba D limetoka mwaka juzi, kwa hiyo ya mwaka juzi tu. Bado mpya tu. Yeah.
Na imekugharimu kiasi gani kuinunua hii gari?
Kufanya nini? Kununua? Ilikuwa around milioni 13.5 hivi kipindi hicho.
Pole sana kaka.
Asante sana. Hii nilikuwepo nyumbani, nilikuwa sina uwezo wa kufanya chochote muda huo. Kwa sababu tulikuwa sasa tunahangaikia uhai, watoto na nini, wamama pale nyumbani. Kwa hiyo usingeweza kukimbia kwenye gari, na hata kwenye gari usingeweza kufanya chochote. Kusema ufunge kamba uweke mawe, hamna lolote, kwa sababu magogo yalikuwa makubwa, mawe yalikuwa makubwa, kwa hiyo ikawa ngumu kufanya chochote.
Wewe ulishuhudia wakati inaporomoka?
Nilishuhudia kabisa kabisa, niliona kwa macho yangu.
Na kwa familia yako kuna mtu ambaye amedhurika?
Bahati nzuri hapana, na hilo ndo tunashukuru kwa kweli, hamna aliyedhurika kwa sababu wote tulitoka tu salama.